Bana, rekodi zinaonyesha michezo ya Simba kutafuta tiketi ya kufuzu hatua ya makundi wanakuwa wakatili mno na hali ya kujiamini nayo inakuwa kubwa sana. Lakini vipi kuhusiana na huu mchezo ambao wanakwenda kucheza Jumapili kati yao dhidi ya Ahli Tripoli, Benjamin Mkapa, kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, wanaizungumzaje? Kwenda kupiga story na GB64 miongoni mwa wanasimba mashuhuri ambaye kimsingi anaweza kuwa na mawili matatu ya kuweza kuyajenga kuelekea weekend ya moto kwa wanasimba. GB64, tuko poa
Eh bwana, tuko fresh kabisa.
vizuri kabisa, Simba kwenye mikono salama
Tuko vizuri. Simba iko kwenye mikono salama kwa sasa.
kwa sasa. Wanasema Simba kwa Mwarabu ni miongoni mwa mechi ambazo kimsingi zinazungumzwa kwa rekodi tofauti tofauti. Kwa ulivyouona mchezo wa kwanza pale Tripoli Libya, wewe ni mtu wa soka, pengine ugumu ama urahisi unaweza kwenda kuwa kwenye maeneo gani Benjamin Mkapa?
Kwanza kikubwa mchezaji wa 12 tunatakiwa tutimie na tutimize majukumu yetu, kwa sababu mechi ya first leg ambayo ilikuwa ni away, majukumu yalikuwa ni ya uongozi pamoja na nani na wachezaji. Umeelewa? Sisi majukumu yetu yalikuwa morali, tunawasupport wa morali, yani kiroho, ina maana kimwili tulikuwa tuko nao. Lakini kwa mchezo huu jukumu kubwa liko kwa nani? Kwa mashabiki. Umeelewa? Mchezo huu ni wa kwetu sasa.
Sio wachezaji.
Sio, umeelewa? Sio wachezaji. Kwanza ni sisi. Yaani hata ule jukumu lilikuwa ni la kwao, wao na viongozi, kwa sababu wao ndio waliokwenda kutuwakilisha. Umeelewa? Lakini kwa sasa hii mechi tumerudishiwa sisi. Kwa hiyo jukumu letu ni sisi. Kwani hata vile unavyoambua mgeni rasmi ni nani? Umeelewa? Kwani jukumu anacheza peke yake? Kwa hiyo hili sasa jukumu la kwanza mechi ni ya kwetu sisi mashabiki. Umeelewa? Kwa sababu hawa jamaa lazima waende wakakaangwe. Sasa watakangwa vipi? Watakangwa na nini? Huwezi ukikaanga kitu bila mafuta. Mafuta ni nani? Ina maana mafuta ni sisi mashabiki. Mchezaji wa 12 ndio tutakaoenda kutimiza jukumu la kuwakanga wale jamaa ili waweze kuungua mpaka mwisho. Kwa jukumu kwanza ni kwa mashabiki. Kwa mashabiki tunatakiwa tununue tiketi na tukiwa tumevaa uniform ili tujulikane kwamba sisi ndio mafuta katika ukaangaji wa Al Ahli Tripoli. Kwanza inatakiwa tuvae nini? Tuvae uniform, na uniform wenyewe ni jezi ya Simba ya msimu mpya. Na msemaji ameshasema tuvae jezi nyekundu kwa upande wa wanaume, na kwa upande wa wanawake wavae jezi nini? Nyeupe. Watoto wavae jezi ya blue. Sasa kama wewe ukivaa jezi nyeupe kama hii niliyovaa kwa sasa, maana yake sasa wewe utakuwa katika jinsia gani? Kwa jinsia ya kiume lazima tuvae jezi nyekundu ili kutimiza ile cream sasa ya kutengeneza yale mafuta kwenda kuwakaangia Al Ahli Tripoli ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa kikubwa tujitokeze kwa wingi, tununue tiketi zetu. Tayari Platinum ni sold out, na hizi tiketi zingine isifike Ijumaa tiketi ziwe zimeisha, tusigombanie tiketi zetu.
Kitendo cha msemaji kumtangaza Yusuf Kagoma kama mgeni rasmi, nyewe mnaitafsiri kwa engo gani wana Simba lialia?
Kwanza ni specialist wa yule mchezaji, na ni mchezaji ambaye anawauma sana upande wa pili, wanaumia. Hata ile wakati tuko Libya, kitendo cha kutolewa ile first 11 kikosi kinachoanza, walivyomuona Kagoma, kuna baadhi ya watu walitoka saa kwenye vibanda umiza tulikuwa nao, walisusa kuangalia hata mechi. Na wale waliobaki, kila Kagoma anapofanya mambo yake basi walikuwa wanachukia, yani wanaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo mchezaji anawauma, lakini kwa sisi wana Simba tunasema ile kwa msemaji wetu pale amebuni kitu. Kwa hiyo itakuwa ni story kubwa sana kwa Kagoma, na tutampa majukumu mazito sawa katika kuelekea huu mchezo. Atafanya kazi kubwa sana kutokana na hichi alichopewa special guest katika ule mchezo.
Kwa ubora ambao waliuonesha Ahli Tripoli kule Libya na rekodi zenu kwenye mechi kama hizi kutafuta tiketi ya kwenda makundi, pengine ugumu unaona kwenye eneo gani? Ubora wao walivyokuwa nyumbani, wanavyocheza, lakini pia ubora wa mchezaji mmoja mmoja na timu yenu namna ambavyo inaendelea kuunganika.
Al Ahli Tripoli kuna wachezaji watatu ambao ni hatari sana, especially wingi wa kulia na kushoto. Yule jamaa alotoka Wydad na yule Mohamed Rajabu anayecheza upande wa kulia. Sawa na center striker wao ambaye ni nani? Maburu. Hawa watu watatu ndio mwiba. Umeelewa? Kwa sababu hawa jamaa winga kulia na kushoto walisababisha mpaka Chabalala na Kapombo washindwe kufanya nini, kutimiza majukumu yao ya kwenda kumwaga maji. Walishindwa kupanda kwa sababu ya kuwadhibiti hawa jamaa. Na hata winga zetu vile vile zilirudi chini. Lakini ile ni defensive mind wakati tuko wapi ugenini. Timu yote inapokuwa ugenini lazima kuna kuwa na nini? Na ugeni fulani. Lakini kwa sababu anakuja Benjamin Mkapa, hakuna Mwarabu mzito ndani ya Benjamin Mkapa. Kama National Al Ahly, timu namba 1 barani Afrika. Wydad Casablanca timu namba 2 barani Afrika. Lakini akiingia Benjamin Mkapa anajua ameingia katika kifuu cha moto.
Umeelewa bwana? Ameingia kwenye kaburi zito. Kwa hiyo mimi nadhani El Hilal Tripoli ni watu wadogo sana ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Shughuli wataiona.
Shughuli wataiona.
Shughuli wataiona.
Pengine kwa kile ambacho waliwafanyia baada ya mchezo, kuna namna hivi nyie mnaingia na homa labda kisasi walau hata cha kupata matokeo mazuri kiwanjani, pengine kulipa kile ambacho waliwafanyia kule baada ya mchezo kumalizika.
Malipo tutakaoenda kulipa sisi on the pitch, sio out of the pitch. Yaani kwanza Watanzania au wana Simba hatuna kacha ya kuwafanyia fujo wageni wetu wanaokuja. Sisi tunawapokea vizuri, waje kwa wingi, wala hatuna ugomvi wa aina yoyote na wao. Sisi kisasi chetu ni kwenda kuwafunga goli nyingi. Yaani tunaenda kuwaadhibu on the pitch. Kama alichofanywa Oloya, kama alichofanywa Jwaneng Galaxy, ndicho atakachoenda kufanya wao. Kama alichofanywa Wydad Casablanca, ndicho atakachoenda kufanya wao. Lakini nawahusia wana Simba wasije wakaja na minding yoyote ya kwamba eti tunaenda kuwalipia kisasi kwa kile walichotufanyia baada ya mchezo kuisha. Sisi huko hatupo, na nawahusia wana Simba tusije tukafanya hivyo. Njoo na moyo wako mweupe, kisasi kinakuwa on the pitch. Yaani kikubwa ni tuwahamasishe wachezaji wetu, tuwaombee dua wachezaji wetu wawe salama ili waende wakatulipie kisasi uwanjani. Sio kulipiza kisasi alichofanywa Manula au alichofanywa wana Simba kule na mashabiki wao. Sisi huko hatupo na wala hatuna kacha hiyo. Tulishafanywa hivi miaka ya 1990 na nadhani 90 89 tulishafanywa na nani? Na El Merreikh ya Sudani. Wachezaji wetu walipigwa, walipasuliwa, lakini mwisho wa siku walivyokuja hapa Tanzania ni nchi ya amani. Wala wasiwe na kinyongo cha aina yoyote. Hatuna kacha hiyo sisi. Kwa kacha yetu sisi ni kuwalipizia ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja.
Ukisikiliza baadhi ya wachambuzi wanasema wanakubali kwamba Simba ina wachezaji wazuri, lakini kwa maana ya timu iliyo bora bado wanajitafuta. Yaani mna wachezaji wazuri lakini timu bado. Wanaweza kuwa na hoja ya msingi na wakasikilizika kwenye kile ambacho wanakiamini.
Wao waendelee kuamini hivyo. Hawa ni wachambuzi wa mchongo. Umeelewa? Ni wachambuzi wa mchongo. Kwa sababu walianza wakati tunaanza mechi na APR, wakadai hivyo hivyo, APR akachezea chuma ngapi? Chuma mbili. Sawa eh? Wakasema APR mbovu. Alafu APR alipokutana na Azam ambao wao ndo wanasema bora, katolewa Azam. Tukaja tukakutana na Tabora. Wakasema hivyo hivyo, Tabora akafungwa tatu na Simba, Tabora naye ni mbovu, hawajaenea. Tabora ameenda kukutana na NAMUNGO, kilichomkuta NAMUNGO. Tukaja tukacheza na nani? Na Fountain Gate. Akachezea chuma nne, wakasema naye yule mbovu. Mwisho wa siku Fountain Gate alikutana na NAMUNGO, kilichomkuta NAMUNGO. Kwa hiyo mimi sina shaka. Haya, tukakutana na hiyo timu ambao wanasema ni bora, ambaye alimfunga Simba mwaka jana goli 5. Kilichotokea wameshinda kigoli kimoja tena kwa msaada wa refari. Penalti refari anafanya nini? Penalti mbili amezikataa. Ya Joshua Mutale walivyokutana on contact na nani? Na yao Arturo Kwasiao. Alafu penalti ya pili Kelvin Kijili na nani? Na Boka. Umeelewa? Shadrack Boka. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Umeelewa bwana? Wao waendelee kuongea, Simba haijaungana. Tumekutana na Hilal Omdurman mechi ya kirafiki, tumekutana na JKT Tanzania, tumewafunga goli 2-0. Umeelewa? JKT Tanzania huyo ambaye alitoka kucheza na Azam, mechi ilikuwa bila bila. Kwa sisi tuna prove kwa vitendo. Tumeenda na El Hilal Tripoli kule. Ngoma umeiona ile. Sasa uwanja umejaa watu 60,000. Lakini mwisho wa siku kelele nyingi, uwanja ukageuka nini? Ukageuka msikiti, watu wanaomba dua, mechi imeisha bila bila. Na tusio kama tulikuwa tunashindwa kuwafunga, ila waliambiwa wachezaji wa Simba msiwafunge hao. Mkiwafunga hao hapa hatutoki. Ndio mechi ikaisha nini? Sare. Kwa hiyo tumerudi, shughuli wanaenda kuiona hapo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wao wakisema Simba haijaungana, sasa kama Simba haijaungana ina pointi ngapi? 6, goli ngapi? Goli 7. Alafu tuzo zote za mwalimu nani, kocha bora, mchezaji bora, MVP, mfungaji bora, vyote viko ndani ya nini? Ndani ya Simba. Sasa kama timu haijaungana, ikiungana matokeo yake maana yake itakuwa nini? Kwa hiyo sisi tunafuata maneno yao, sisi tunawaprove kwa vitendo.
Bwana Jibibi, nikushukuru, tukutane Benjamin Mkapa, si ndio?
Tukutane Benjamin Mkapa. Na wana Simba tuje kwa wingi na tuje kwa amani. Tusibebe mapanga, tusibebe kitu chochote. Sisi tuwakabidhi mapanga wachezaji wetu waende kutuadhibia hawa watu. Yaani kesi inaenda kusomwa wapi? Kuna kosa ametufanyia. Kwa hiyo kesi inaenda kusomwa Benjamin Mkapa. Lakini kesi hiyo itasomwa na nini? Na Kagoma. Kagoma ndo hakimu mkuu, ndo atakayesoma hii kesi. Baraza la wazee atakuwa Deborah Fernandez, atakuwa Ateba, atakuwepo na nani? Na Joshua na Mukwara ndio atakwenda kusoma hii kesi ambayo itasimamiwa na jaji mkuu ambaye ni nani? Ni Kagoma. Kwa hiyo Kagoma mimi ndio nimempa hii kesi, yeye ndio atakuwa jaji mkuu. Jaji msaidizi atakuwa Musa Kamara. Jaji msaidizi namba 2 atakuwepo nani?
Atakuwepo Abubakar Hamza. Jaji mkuu namba 3 atakuwepo nani? Deborah Fernandez.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.
Naam, hicho ndicho ambacho wanasimba wanaweza kukizungumza katika nyakati kama hizi, lakini pia namuona wakili Msome naye miongoni mwa wanasimba ambao siku nyingi na Simba yake Simba lialia, pengine mawili matatu kuelekea Jumapili yenyewe. Tuko poa mzee?
Safi kabisa mzee, kama kawaida, amani sana.
Bomba. Amani amani. Simba kwenye mikono salama.
Simba ipo kwenye mikono salama na Simba huwa hanyatiwi. Kimnyatia ujue umekwisha. Kwa sababu yeye mwenyewe ananyata.
Ananyata.
Simba ananyata, ndo sifa yake kubwa ya uwindaji. Kwa hiyo hanyatiwi, ukimnyatia ujue umekwisha.
Umekwisha. Ukizungumza na wanasimba 10, 8 wanaweza kukuambia wamecheza mechi nyingi za kuwania nafasi ya kufuzu hatua ya makundi, lakini hii kama wanaipa ugumu sana hivi. Wewe ugumu umeuona?
Lazima tuipe ugumu kwa sababu hatuchezi na timu mchekea. Hii Tripoli ni timu kubwa, ni timu nzuri, ni timu iliyosajili vizuri, kwa hivyo lazima ugumu utakuwepo kwenye hii mechi. Lakini kutokana na ukiondoa rekodi, ubora wa msimu huu wa Simba, uongozi ulivyojizatiti, kiukweli kwa Mkapa hatoki mtu, imerudi upya kabisa. Hili ndo naenda kuliona linaenda kutokea Jumapili. Kwa hivyo mimi ninachoona saizi, kitu ambacho tunatakiwa tufanye, tukate tiketi, tuzimalize kabla ya Jumapili. Baada ya hapo tujiandae kwenda uwanjani, tufike uwanjani mapema, sawa eh? Kwa sababu tukishafika mapema, hata mgeni anapoingia katika eneo husika, nadhani atakuwa na mcheche, anaona kumbe na hawa wana watu, umeona eh? Kwa hivyo kitu kikubwa tukate tiketi mapema, tukishamaliza mimi naamini kabisa yani, kuhusu swala la hatua ya makundi ni swala la muda, saa 10 mpaka saa 12 Simba itakuwa tayari ishafika hatua za makundi. Tunaitafuta robo finali ili kuiendea finali ambayo mimi binafsi naiota kwenye ndoto zangu ya msimu huu.
Wala sio makundi, sio robo.
Yani saa 12 tutakuwa tunaongea Simba imeenda makundi. Sijui kwa idadi gani, kwa sababu ninavyojua rekodi za Simba akiwa anahitaji mechi kabisa yani. Nafikiri umeshuhudia Gendamali akiwa anaadhibiwa kwa kipigo kikubwa, lakini umeshuhudia nani Oloya akiwa anaadhibiwa kwa kipigo ambacho sio saizi yake. Kwa hivyo nawaona kabisa hao wauni kwa uhuni waliotufanyia. Sababu wamefanya uhuni kwanza Tripoli. Uhuni mkubwa sana. Kwa hiyo kama uhuni huu wameuanza hao, sisi tunaenda kuumaliza. Alafu jinsi ambavyo tunaumaliza, kwanza tuanze kuumaliza sisi mashabiki. Wamefanya uhuni kwenye mashabiki wao, wameingia kwa wingi, alafu wamefanya fujo, wametupa sana makopo. Sisi sio tabia zetu za kutupa makopo, ila tufanye uhuni kwenye kuingia kwa kuujaza uwanja. Kama wamejaza uwanja wa watu 50,000, sisi tujaze uwanja wa watu 60,000. Umeelewa? Tuwazidi ili 10. Alafu baada ya hapo wachezaji wafanye uhuni. Si unamsikia mgeni rasmi? Si unasikia uhuni wa Kagoma? Unampata vizuri? Kagoma tayari anawalaza watu macho. Kagoma tayari ukimwangalia ana rekodi zake, na sio kwa bahati mbaya. Hivi kaka, Kagoma kweli milioni 30 ya awamu? Hivi kweli huu si utovu wa nidhamu kwenye mpira?
Ilikuwa haitoshi.
Yani kiukweli, yani sio wanamuibia yeye tu, walikuwa wanaiba mpaka nguvu ya familia yake.
Yaani walikuwa wanamuibia.
Sababu Kagoma ana familia, Kagoma ana wazazi, Kagoma ana mashemeji, Kagoma ana wajomba. Unajua kuna wajomba wengine wanahitaji kusomeshwa, lakini ukimwangalia Kagoma mwenyewe kweli wa milioni 30 alafu mpe 15 15 nyingine majaliwa, hii ni kweli? Kweli tunahitaji kukuza mpira? Umeelewa? Je, lile jasho alilovuja Kagoma Libya kweli la milioni 30? Umeelewa? Ndio maana sisi tulipoangalia thamani ya mchezaji, basi ikabidi tu hakuna namna tumpandishe thamani yake. Na ndio hii tunaenda kumpa heshima yake. Jumapili ni siku yake Kagoma, na nina imani kabisa Kagoma kwenda uto, Kagoma atakuwepo uwanja wa Taifa. Washabiki, tufanye jukumu letu. Sawa? Hili ndo la muhimu tu. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru na kila laheri, tukutane kwa Mkapa. Si ndio?
Tukutane kwa Mkapa tukachinje. So umesikia kwamba kuna kikaango kimeandaliwa. Kwa hiyo tunaenda kukaanga. Kwa hiyo kama tunaenda kukaanga ni mambo mawili tu, uive au uungue. Hii ndio kauli mbiu. Tunaenda kumkaanga. Sasa ni aive au aungue. Akiiva sawa, akiungua saba.
Kiiva
Sawa, akiungua saba.
usiongeze neno.
Asante sana.
Ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye kile ambacho wanasimba wanakiamini kutokea tawi la Karume Unstoppable hapa Karume Ilala, Dar es Salaam. Mawili matatu kwa GB64.
Lakini pia katibu wake hapa wakili msomi kwenye mengi sana ambayo ulikuwa unahitaji kuyapata katika mazingira kama haya. Ni kuelekea Jumapili Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Ahli Tripoli baada ya suluhu ya bila kufungana pale Tripoli Libya, wanakwenda kuimaliza Benjamin Mkapa. Rekodi Simba zinawabeba kwenye michezo kama hii. Itakuwaje safari hii? Muda utakwenda kuamua. Mimi naitwa Omar Mkoroine, nyuma ya kamera ni Hamis Kopa na hii ni Clouds Digital. Kuwa na siku njema.